Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, na kuna mtandao tumekutana kupenda taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Rushaynah, Rushaynah aliyekuwa mke wa Haji Manara. Kuna video moja hapa ameweza kuposti. Video hii kiukweli imewachanganya watu wengi sana. Na wakasema kwamba jamani, huyu dada sasa anakoelekea sio poa. Kuna watu wanasema kwamba mwanamke yeyote, sio Rushaynah, sio nani, ila mwanamke yeyote, mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na mwanaume fulani, mara nyingi wakishaachika huwa wanajitahidi sana kujipendezesha, yaani wanajitahidi sana kujitengeneza wawe wazuri zaidi, ili tu aweze kuonekana kweli. Akija kutoa point ya kwamba yule mwanaume alikuwa ananitesa, watu waamini kwamba yes of course alikuwa anateswa. Unaona sasa hivi ashapendeza, anavaa vizuri, anajitengeneza, anafanya nini nini. Kwa hiyo walio wengi huwa wanapendeza, walio wengi wanakuwa wazuri. Unajua zile. Sasa Rushaynah pia anaendelea kushine. Rushaynah anaendelea kushine kweli kweli, anazidi kuwa mzuri. Kuna video hapo imeweza kupostiwa na hii video imeweza kupata comments nyingi sana kulingana na jinsi ambavyo amevaa. Ukiangalia matiti hivyo, upaja uwapo, rangi ipo, kwa hiyo ni kama vile mitego fulani hivi. Anaposti picha na video ambazo ni za mitego mitego hivi, anakutega, anawatega wale watu, anawatega waweze kuona kwamba mimi ni mali safi. Tuangalie kwanza video alafu tuone pia walichokisema walimwengu baada ya video kuwa imepostiwa.
Happy birthday to me. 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 Happy birthday to me.
Kama tukaangalia Juma Lokole akasema kwamba umenoga kijuso, umenoga kweli kweli. Umenoga kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba muda wa kutafuta kodi nusu mwaka huu. Ukiona mwanamke ameanza kujiachia namna hii, ameanza kuvaa namna hii, huyu hapa anakuambia anatafuta kodi, kwa sababu unajua zile kuna watu ambao tunalipia kodi mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, miezi sita ile. Sasa hapo kodi imeshaisha, inatakiwa ulipe. Unalipaje sasa? Huna pesa. Kwa lazima kidogo uanze kuweka mitego mitego kama hizi ili kuwachanganya wanaume, ili wanaume waje kwenye mfumo wa kuweza kutoa pesa. Wasi kwamba happy birthday to you, asema kwamba huyu asema kwamba astagfirullah, ngoja nisiongee. Huyu anasema kwamba Lu ongeza namba hizo jamani. Wasema kwamba ungenaliza kunipigia kula kwanza. Wasi kwamba happy birthday to you my friend. Okay, maana yake hapa anasherehekea siku yake kubwa kuzaliwa. Wasi kwamba ndio maana ulitulia, kumbe una jambo. Happy birthday Rushaynah. Wasi kwamba oh my god, happy birthday baby girl, age with grace, nakupenda sana. Happy birthday dogo janja. Wasi kwamba happy birthday to you beautiful queen, we share birthday baby, happy birthday to us. Wasi kwamba du, umenoga kweli kweli, umenoga hadi sio vizuri, umenoga hadi sio vizuri. Mawasama akasema kwamba we mtoto wewe. Wasi kwamba happy birthday msanii wa Bongo Flava, umependeza mwaya, uko vizuri. Gas, God bless you, uko poa. Wanasema kwamba happy birthday, Mungu akupe miaka mingi yenye furaha tele. Nakupenda sana wewe mwanamke, kiumbe jasiri, kiumbe uliyemwacha Haji Manara kwenye wakati mgumu. Wasema Lu wewe umependeza kweli kweli. Happy birthday to you Rushaynah. Happy birthday to you my dear girl. Wasema kwamba pretty much. Pretty much. You look so good by the way. Wasema uwi pumzisheni jamani. Huku Mbosso na Yammy hatujapumua vizuri huku Rushaynah. Tupumzisheni jamani, mtatua bure. Chuma ya Bugatti za hizo moto. Sijaelewa. Happy birthday madam.
Wasema kwamba nakupenda sana beautiful, mzuri mwenyewe. Wasema ile ya kuzaliwa Rushai Queen Manara, unamwachaje mwanamke mzuri kama huyu? Yaani mimi siwezi, bora uniue. Wanasema kwamba beautiful queen, more blessing sister. Wanasema kwamba kaka Haji Manara hivi anajua kama wewe ni mzuri? Demu mwembamba njoo DM nina zawadi yako. Kumbe hata mimi nikiamua ndoa naweza, umri hautishi, cha msingi ni pesa tu. Wanasema kwamba sasa Manara si Haji. Hivi Muislamu gani anaweza kumwanika mkewe uchi namna hii? Manara akaoa au kaolewa? Wanasema kwamba happy birthday to you. Hivi ukiwa ex wa Buga tayari ni celebrity mjini eh? Yaani huyu mwanamke kashakuwa maarufu kuwa tu ex wa Haji Manara. Huyu dada namkubali kinoma, kwanza pisi fulani hivi pambe kilo safi. Happy birthday dada Rushaynah, she is very beautiful red. Wasema happy birthday da mzuri na kupenda kwelikweli. Huyu ndiye aliyekuaga mke wa Manara du, kumbe akufanya makosa kukuacha. Kwani huko chuoni hakuna kozi ya kusomea haya mambo ya kupiga picha na video? Wasema kwamba happy birthday Nusrat wa Mawio. Wasema kwamba more life uncle, tuma namba tumalize. Hapa kwamba hii ndo inaitwa mwana ukome kama haumjui. Yaani unavyoonekana mkubwa jamani ndo 25, sasa ukifika 30 itakuwaje? You are so beautiful queen. Unasema kwamba hawa wanawake wanaovaa majuba mimi huwa siwaelewi, mara wanajistiri mara wanakaa uchi, ujue mnamchanganya shetani kuhesabu dhambi. Wasema Rushaynah watu wamefunga bidada leo Arafa. Wasema kwa hiyo wewe na mimi tumepishana mwaka moja. Happy birthday queen. Wasema kwamba leo hii happy birthday mshununu wangu, nakupenda sana, God bless you. Mwenyezi Mungu akubariki na kuinue. Umenoga kweli kweli, umependeza mwenyewe. Umependeza sana. Mambo ndo kama hayo, naambiwa mambo uyapendayo. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa, usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Baki nasi, endelea kuenjoy taarifa zote ambazo sisi tunakusogezea daily. See you once you see me. Ciao.